Mwanzo wake hata mwisho ipite kwa kheri na baraka zako. Ya Rabbi, tunaendelea kukushukuru kwa neema mbalimbali ambazo umeendelea kuineemesha nchi yetu ya Tanzania, kuwa ni kisiwa cha amani, kuwa ni kimbilio la watu wema. Ya Rabbi, endelea kuibariki Tanzania, ilinde Tanzania na kila aina ya shari, ihifadhi Tanzania na kila jicho la husda na kila anayefikiria kumwaga damu ya Watanzania. Ya Rabbi, tunamkabidhi katika mikono yako, tunamkabidhi katika himaya yako, asiweze kusimama kwa utukufu wako. Nchi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeendelea kuibariki toka enzi za wazee wetu, wakihubiri amani, wakiiombea amani, na wewe ni Mola wa amani. Tunaendelea kukuomba ya Rabbi, endelea kuibariki amani yetu ya Tanzania. Kwa namna ya kipekee tunamweka katika mikono yako Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ya Rabbi, umuhifadhi na kila aina ya shari, umlinde na kila aina ya uadui, na umfiche kutokana na adawa kama ulivyoificha roho katika kiwiliwili. Kila ajaye na shari waijua yake siri, ya Rabbi, ivunje yake dhamiri asiweze kusimama. E Mola, tunawaombea pia waandalizi wa jambo hili kubwa, TCRA chini ya waziri wake pamoja na mkurugenzi mkuu wake. Ya Rabbi, endelea kuwabariki sana, pamoja na TAMWA ambao ushughulika na habari za Watanzania. Kina mama, endelea kuwabariki sana. Ya Rabbi, tunakuomba haya kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante, tunakushukuru. Naomba sasa kumkaribisha Kuhani Musa Richard Mwacha. Usogee kiongozi wetu kwa ajili ya sala fupi, na iwe hivyo sala fupi. Karibu kiongozi.
Tuombe. Mungu wetu unayeishi milele, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya tukio hili ambalo liko mbele yetu. Tunakuomba ulibariki na uwabariki viongozi wetu wote walioko katikati yetu pamoja na wageni wote waalikwa. Kipekee umbariki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpa afya njema, umpe moyo mkuu, umpe moyo wa utulivu katika nyakati zote nzuri na ngumu za kuliongoza taifa hili. Wawekee mkono wa neema wasaidizi wake wote katika wakati wote wa kutekeleza majukumu yao. Utubariki sisi sote katika ukumbi huu, ulibariki taifa letu la Tanzania, na ibariki shughuli hii ya leo kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo uliye Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Amen.
Na sasa kwa heshima na taadhima, naomba kumkaribisha Mchungaji Shashinhale Wana, Kanisa la Sabato, kwa ajili ya sala fupi. Karibu kiongozi.
Tuombe. Mwenyezi Mungu uliyetuumba kwa sura na mfano wako, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, wewe ambaye umetuwekea karama mbalimbali na vipaji kwa ajili ya ustawi wa jamii za wanadamu. Na tukio la leo ni udhihirisho wa kutambua vipaji hivyo kwa baadhi yao, hususani waandishi wa habari. Tunaombea pia mamlaka zilizoandaa tukio hili, endelea kuzibariki TAMWA na TCRA. Bariki mawaziri husika walioandaa shughuli hii. Kwa namna pekee tunamwombea rais wetu, Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, endelea kumbariki na ukimpatia kibali kwa taifa hili kwa kadri anavyoliongoza kwa namna ya pekee. Bariki ukimpatia afya njema, ukimpatia ulinzi, ukimpatia hekima zaidi kwa ajili ya kuliongoza taifa letu. Listawishe taifa hili kwa namna ya pekee. Bariki kutano hili, endelea kutupatia furaha tunapokaa kwa pamoja, tukiangalia namna wanadamu ambavyo wanafanya mambo makubwa kwa kutumia kalamu, na tukio hili likawatambulishe ndani na nje ya nchi yetu, na likawe pia mfano kwa mataifa mengine. Tubariki wote tuliohudhuria, bariki vyombo vya ulinzi na usalama. Tunaomba katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amen.
Naomba tuwapigie makofi mengi viongozi wetu wa dini kwa kuwashukuru. Makofi hayatoshi, tuongeze tena. Huu sio usiku wa kinyonge kinyonge. Samia Kalamu Awards 2025 inazinduliwa leo, na mengi kuhusiana na tuzo hizi tutayasikia.